Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Philip Omondi. Karibu. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu nchini imeeleza wasiwasi wake kuhusu kuenea kwa ukiukaji wa haki za binadamu, ikiripoti visa 57 vya ukiukaji wa haki kati ya Disemba mwaka 2024 na Disemba mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na mauaji ya maajenti wa usalama nchini na nje ya nchi. Hatua imetajwa kwa kikwazo kwa utekelezaji wa sheria na kudhoofisha utulivu miongoni mwa Wakenya. Aidha, tume hiyo imeibua wasiwasi mkubwa kuhusu hospitali kuwaweka kizuizini wagonjwa na miili waliofariki kinyume na sheria kutokana na kushindwa kulipa bili, jambo ambalo linakiuka amri ya mahakama ya mwongozo wa baraza la matibabu nchini.
We'll be sharing with you a soft copy of the report. Commissioners, kindly smile. This work has not been easy. It's okay, just.
The Commission has, however, received numerous complaints on challenges in accessing healthcare through the Social Health Authority, that is SHA, and will continue to engage the Ministry of Health and other actors to ensure that service delivery is optimal. The Commission also remains concerned about the detention of patients and deceased bodies over unpaid hospital bills, noting that there are clear judicial pronouncements against these practices, reinforced by guidance from the Kenya Medical Practitioners and Dentists Councils. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a minor in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian, Albert Ojwang, in police custody, among others. The Commission therefore calls on the Inspector General to expedite investigations into the killings and to bring the perpetrators to book.
Naam, tusalie katika masuala ya haki.